Ushawahi jiuliza after marriage ama after relationship kubreak, either ni mwanaume ama ni mwanamke ameachana na mwenzake, unapatanga kuna mmoja maisha yake inaendeleanga vizuri sana na kuna mwingine maisha yake inakuanga imekwama pahali tu ilibaki, haiendeleangi hata kidogo, hata akijaribu aje haiendeleangi hata kidogo. Ushajiuliza kwa nini? Unapata either wewe mwenyewe ni mwenye ulihurtiwa ama ulihurtiana, sana sana ni mwenye alihurtiwa. Unaanza kusema hatawahi endelea, hatawahi, Mungu asiwahi mkubali afanye. Wacha nikuambie, Mungu habarikingi mtu ati sababu alikukosea ama hakukukosea. Hii dunia, nilikwambia hii dunia, hii nature tunatumianga, ile energy una attractingi kwako ndio inakujanga. Na hata ukiattract energy mzuri, itakuja tu kwako. Either ikileta energy mbaya, wacha nikuambie. Kile kinatumanga unapatanga partner moja haendeleangi after breakup, na partner moja unapata maisha yake imeanza kukua vizuri. Maybe hata yeye ndio alihurt huyo dem, ama mimi ndio nilihurtiwa. Lakini unapata mwenye alinihurt ashaoleka tena, ashapata gari, ashapata watoto, na bado mimi naendelea tu kumcurse kwa giza nikiambia Mungu, Mungu huyo mwanamke asiwahi endelea. Mungu, mbona huyo mwanamke anaendelea? Mungu, huyo mwanamke unakumbuka alinihurt. Mungu, kumbuka huyo mwanamke alinifanyia kitu mbaya. Mungu, usimkubali. Wacha nikuambie. Na hii ni kitu hutawahi ambiwa na mtu mwingine. Saa zile mumeachana na mtu, hiyo ndio ilikuwa mwisho wenu. Na hivyo ndivyo ilikuwa imepangwa. Na either ufanye nini ama ufanye nini. Na kitu ingine, huwezi curse mtu. Either hata mzazi haezi curse mtoto kama yeye ataishi kucurse hiyo kitu. Na hata mtoto haezi curse mzazi ati sababu mama yako alikuachanisha, akakuabandon, akaoleka mahali kwingine. Sasa utaishi na hiyo bitter. Ama mwanamke unapata mama hasaidiwi na mtoto wake, anaishi na hiyo bitter, lakini mtoto wake bado maisha yake inaendelea. Kwa sababu gani? Hii dunia huwa tuna attract energy mzuri ama mbaya. Saa zile mmeachana na mtu, saa zile either ni break up ama ni marriage, chunguza hata yule mwanaume huwa anahurt bibi yake sana, ama yule mwanamke huwa anahurt bwana yake sana, akienda maisha yake ndio inaendeleanga. Ushajiuliza kwa nini? 'Cause once umetoka kwa hiyo marriage ama umetoka kwa hiyo relationship, sasa kaa ambia roho yako hivi na akili yako, kutoka saa hii sitawazia mtu vibaya tena. Kutoka saa hii sitaongelelea mtu vibaya sana. Hata kama alikuhurt ama hata alikufanyia kitu gani, usimwishie mbaya. Mwishie mazuri na uambie roho yake, mimi sasa sishindani na yeye, maisha yake iliendelea na acha yangu hata yangu iendelee. Kutoka saa hii nitawazia kila mtu mema. Kutoka saa hii nitawaza mema, nitajiwazia mema. Lakini saa zenye umeishi tu kwa minyororo ya kufunga yule mtu alikuhurt, ama unashindanga ukisema tu utakuja nini, mwachie karma ita deal na yeye. Kama ni alikukosea ukweli na hutashindania na yeye, karma itampata. Lakini usiishi we kumfunga, kwa sababu acha nikuambie, kitu ya kwanza saa yenye umemfunga ni kama tu saa hiyo ukae nini, ukae kwa kiti, ukuwe una watch mtoto wako akicheza asianguke. Saa zile wewe unakaa hapo unashinda ukimchezea. Yes, anachezea mahali risky, lakini sababu wewe energy yako yote unashinda ukimface, ule mtoto atacheza na atachoka na atacheza na atalala. Bado tu wewe uko umemwatch. Kwa hivyo sasa kitu yenye unafanya wewe, wewe umempea macho yako na attention yako, lakini anaendelea kucheza. Sasa ni kumaanisha yeye maisha yake inaendelea, wewe yako ndio inasimama. Kwa hivyo kile unafanyanga ni aje? Kama anachezea mahali mbaya, mchukue muweke chini na wewe endelea na kufanya kazi yako. Kama ni kwa mkeka, mchukue muweke kwa mkeka, ama muache aende achezee hapo nje, fanyia kazi yako hapo nje. Mwambie akae hapo nje, achezee hapo nje ukifua manguo zako. Usikuwe na uoga ati ako kwa nyumba na wewe uko nje asianguke kwa maji. Kitu ingine, usipe attention kwa mtu wenye mliachana. Unapatanga sasa sababu mwanamke aliachwa na baby daddy wake, ako always bitter, ako always, "Huyo mwanaume alinifanyia, alinifanyia." Wacha nikwambie, karma huwa haiwork hivyo. Karma inafanyanga kazi yake polepole. Nitafanya nini? Yule alihurt mwingine ndio atapatana na mabaya, lakini si wewe unamuishia mabaya. Kwa hivyo, kutoka saa hii, wacha kuishia mtu mabaya. Wacha kukeep bitterness in your heart. Kubali yaliisha, kama yameisha, either alikuhurt ama hakukuhurt, we muachie Mungu na wewe wachana na yeye, ama muachie dunia, wachana na yeye. We focus on yourself. Endeleza maisha yako. Kitu ingine, wacha kuishi kubeba bitterness. Sababu saa kwenye utabeba bitterness, hutawahi move on na mambo yako haitawahi endelea. Lakini ya ule mnyang'ao inaendelea. Sababu gani? Yeye alijua kukuachilia na kuacha kukuwaza mambo yako ndio better kwake. Kwa hivyo, wacha nikwambie, wacha kubeba makasiriko. Wacha samehe na ponya roho yako na maisha yako iendelee. Assume hajawahi exist na maisha yako itaendelea vizuri.